Naitwa Samueli Mchele Limbu, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenye idara ya teknolojia ya ukuzaji viumbe maji. Kama tunavyofahamu, katika maziwa yetu makuu na vyanzo vya asili samaki wamepungua, na hivyo ukuzaji viumbe maji umechukua kasi na unaongezeka kama sekta ya uchumi wa bluu. Kwa tumetembelea leo mabwawa na vizimba vya Tanfresh ambao ni wawekezaji wa Kichina walioko hapa Nyanguge, wanafuga kwenye mabwawa lakini pia wanafuga kwenye vizimba. Ufugaji wa samaki ni tasnia ambayo tunahitaji sana kwa sasa hivi. Kama nilivyosema, samaki wamepungua na hivyo tunahitaji uzalishaji uongezwe kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia kama ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wao. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wao wana vyakula ambavyo wanavitoa kule Zambia kwenye kiwanda chao kingine na wanavitumia hapa kuzalisha sato. Ni sato wakubwa ambao ukimuona utafikiri labda ametoka kwenye maji ya asili. Kwa namna inavyoenda sasa hivi, tunashauriwa tuendelee na ufugaji wa samaki na hasa kwenye vizimba kwa kuangalia ubora wa mazingira. Moja ya changamoto ambayo tunatakiwa tuiangalie sana ni namna ambavyo tunahakikisha tusichafue ziwa ili lije litumike pia kwa vizazi vyetu vijavyo.
Kwa majina naitwa Bibi Fatma Katula. Mimi ni katibu msaidizi wa mtandao wa wanawake wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi Tanzania. Kilimo cha ufugaji wa samaki ni kilimo kizuri kwa sababu kinaonyesha kina tija. Kwa sababu kutokana na changamoto tunazozipata labda uvuvi haramu, lakini pia ukiangalia jinsi watu wanaovua kwa njia ambazo sio halali zinasababisha tuweze kukosa samaki na kuwa samaki ni wadogo. Hivyo basi tukiweza kujifunza kilimo hichi cha ufugaji na tukakiendeleza, tutaweza kupata samaki wa kutosha ambao wataweza kutosheleza mahitaji yetu. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia samaki wamekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wachache na uhitaji umekuwa mkubwa, lakini uhitaji umekuwa mkubwa na upatikanaji umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo basi niwaombe wananchi tuweze kupata hii elimu kwa wingi na kuweza kuona tunawezaje kufuga samaki kuongeza aidha pato binafsi, pato la serikali, lakini pia kuweza kupata protini na chakula bora ambacho kitatusaidia sisi Watanzania kwa ujumla. Tuombe serikali yetu ni sikivu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kilimo hichi kiongezwe na kiboreshwe zaidi, na isiwe tu ni hapa basi, kiweze kutandaa nchi nzima ili tuweze kukidhi mahitaji ya upatikanaji wa samaki.
Wavuvi wote si kwamba wanatumia nyavu ambazo haziruhusiwi kutumia ziwa Victoria, ila kuna watu ambao hawana nia nzuri. Kwa hiyo wale watu ambao hawana nia nzuri, ndio maana tumeagizana sisi wavuvi kupitia mkutano wetu tuhamasishane kupitia BMU zetu, tuwadhibiti wale wote wanaovua haramu wasivue haramu, na tuweze kuwafikisha kwenye vyombo vya dola, hatua wachukuliwe. Watakapochukuliwa hatua za kisheria, yawezekana hii hali ikarejea na mazao yetu yakawa salama. Sisi kama wavuvi siku zote tunaishauri serikali iwe karibu na sisi kuimarisha doria, na sisi doria tunazipa ushirikiano. Tunaomba tu sasa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakae kwa pamoja kati ya TAMISEMI na wizara, wawe network moja na watuunganishe sisi wavuvi tuweze kuimarisha vyombo vyetu, tuvipe nguvu. BMUs zimenyimwa nguvu, tuvipe nguvu Hata vyama vya ushirika vya msingi viliopo kule, kwa sababu vimeanzishwa kwa wingi vyama vya ushirika vya msingi vya wavuvi, vipewe nguvu kama na mamlaka kama ya BMUs kulinda rasilimali. Tutafanikiwa kwa kupitia njia hiyo. Na wavuvi wengi wamehamasika na kumuomba Mama Samia hasa kupitia media aweze kutuongezea huu mradi, kwa sababu unaonyesha utakuwa na tija kwetu. Kufikia mwezi wa 10 tunatarajia kuvuna, na mradi unaenda vizuri, samaki zinaenda vizuri, zina afya mzuri na zinakuwa kwa kasi kubwa. Na maboti tunavua, tunapata, japokuwa kuna changamoto za hali ya majira ya uvuvi, lakini pale majira ya uvuvi yanapokuwa sawa tunapata. Kwa hiyo miradi hii tumehamasika, tunaiomba tu serikali ijitahidi kuwahisha awamu ya pili ya ule mradi, angalau wananchi wengi, wavuvi wengi waweze kunufaika.
Mimi kwa majina naitwa Mgule Katwiga Maliwanda, naishi mkoa wa Mwanza, Nyanguge, wilaya ya Magu. Elimu yangu nimeipatia Mwanza Fisheries. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapa kwenye kampuni moja la Wachina Tani Fresh, ambayo mimi ndio mwenye meneja mkuu wa kampuni hili hapa. Kwa hiyo mimi ni mwanzilishi, nilianzilisha hili kampuni kwa ajili ya kutoa utaalamu zaidi wa ufugaji wa samaki aina ya tilapia sato. Kwa ujumla, katika shughuli hizi nimepambana changamoto nyingi sana. Kama mtaalamu wa ufugaji wa samaki, changamoto ambazo nimekutana nazo ni ile hali ya kuanza kupata vifaranga wadogo kwa ajili ya kuanzia. Nimepata vifaranga kutoka kwenye ziwa Victoria, kwenye wafugaji wadogo wadogo ambao tuliagiza tenda wakaleta vifaranga, nikawa na soti na chambua vifaranga wadogo wadogo ambao tulikuwa tunataka kwamba ni aina ya Niloticus tilapia ambao tulikuwa tuna soti. Mwishoni nikatengeneza bwawa moja la kuanzia, nikakuza wale vifaranga, japo kulikuwa na vifaranga vingine ambavyo vimechanganyika tofauti na mbegu nilikuwa nahitaji. Walipofikisha kama gramu 300 nikaanza kusoti wale labishi, nikaanza kuwatoa pembeni. Mwisho wa siku nikabakiza mbegu sahihi ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo hapa mavuno mpaka tuone sasa hivi hapa ni mavuno ambayo yametokea kwa uwezo wangu na utaalamu wangu. Changamoto zilizokuwepo hapa ni kwamba kumekutana changamoto za wizi. Maeneo haya kulikuwa na watu ambao wamekuja wakivamia sana, wakitumia silaha, wakija kuvamia kwenye mabwawa na pengine kwenye keji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekuta sana, walikuwa wanakuja kuiba, wakati mwingine walikuwa wanatumia sumu kwenye mabwawa kuweka. Kwa hiyo tumepambana nazo hizo. Lakini tunashukuru sana kwa sababu serikali iliingilia kati, uongozi mzima wa serikali kwa mkoa wa Mwanza na wilaya kwa ujumla watusaidia sana, ambao wamekuwa nasi bega kwa bega. Baada ya kusikia changamoto, wameleta security kwa ajili ya kutusaidia, na mpaka sasa hali sasa hivi ni shwari, hakuna habari za wizi wala kwa wahamiaji wa aina yote ile, kuanzia kwenye pondi hadi kwenye vizimba.